Moto. Wa Yesu moto. Nasema moto. Ngome ni moto. 1, 2, 3. Baba baba. Hallelujah.
Amen. Sasa tunakushukuru sana Dada Rose. Dada Rose alikuwa Muislamu.
Amen.
Dada Rose aliokoka.
Amina.
Na katika wokovu wake Yesu akampa kipaji cha uimbaji.
Amen. Amina.
Nafikiri ameanza kuimba kabla hata watu wengine wanaohubiri sasa hivi.
Amen.
Na wanaowika katika taifa hili hawajaanza kuhubiri.
Amen.
Tunamsikiliza miaka hiyo na nyimbo zake.
Amen.
Zilipanda mbegu na zimefanya mambo makubwa. Kama uliwahi kusikia wimbo wake na ukakubariki, piga mikono yako juu kabisa. Kwa hiyo kufatana na kazi kubwa aliyoifanya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Amen.
Nilitegemea sana kwamba angekuwa anaungwa mkono na makanisa mengi na maaskofu na wachungaji.
Amen.
Lakini kama ilivyo kawaida ya binadamu, amekuwa akipita kwenye vita na mapambano makubwa sana.
Amen.
Unajua ni bora ukawa Mkristo ukatoka kwenye dini alafu ukaokoka kuliko kuacha dini nyingine ukajiunga na dini ambayo umempenda Mungu wao kwa upendo.
Amen.
Alafu wale wanaosema ni watumishi wa huyo Mungu hawana huo upendo ambao Mungu huyo anao.
Amen.
Unakosa support, unaweza kukata tamaa na ukarudi ulikotokea.
Amen.
Dada huyo amezalilika. Kabla hajaja hapa, Yesu alinifuata usiku akaniambia atakuja Rose Muhando. Sina taarifa za mtu wala simu wala kwa namna yoyote.
Amen.
Niliwaambia alinifuata usiku.
Yes.
Na akaniambia kuna jambo nataka ulifanye.
Amen.
Mtihani ambao aliopewa Ibrahimu ndio ambao mimi niliopewa.
Amen.
Kwenye msimu ambao tunazindua ujenzi.
Amen.
Kwenye msimu ambao sisi ni wahitaji wakubwa sana.
Amen.
Hasa kwa watumishi wangu waandamizi.
Amen.
Na wao wana mahitaji makubwa mno ambayo napambana nayo usiku na mchana kadiri ambavyo Yesu anavyoniongoza.
Amen.
Lakini aliniambia fanya ili jambo.
Amen.
Nimezunguka nalo, sikuweza kumwambia mtu yoyote na hangaika. Ilikuwa nikaja kusimama hapa asubuhi.
Amen.
Nikapata message kutoka kwa Emmanuel Mabisa kama sikosei, yule pale. Akanitumia Jumapili asubuhi.
Amen.
Tunakuja leo kuabudu na wewe na nitakuwa na Rose Muhando.
Amen.
Nikamwambia njooni kwa sababu Yesu alishaniambia usiku kabla wao hawajanitumia hiyo message.
Amen.
Wakati niko hapa madhabahuni, tunapomuita Yesu akanifata, akaniambia inatakiwa uhakikishe Juma siku tarehe 25 ya uzinduzi.
Amen. Amen.
Rose Muhando anakabidhiwa gari mpya ndani ya ngome.
Wewe, chapa mikono, chapa mikono, ongeza makofi ya juu. Wewe kigelegele kiko wapi? Wamama mgenyanyuka kwenye viti vyenu. Hebu chapa, chapa, chapa mikono yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Woo! Kelele bado hazitoshi, ni kidogo.
Gari hii ni gari mpya unavyoiona pale nje.
Amen.
Ni gari ya umeme.
Amen.
Inatumia mafuta na umeme. Unaweza kuweka mafuta 50,000 ukaenda mpaka Moshi.
Amen.
Kwa sababu ikiwaka inachaji betri, ikisha chaji betri inakata mafuta inaenda kwa umeme.
Amen.
Betri ikikaribia kupungua inakata betri inaingia kwenye mafuta automatic yenyewe.
Amen.
Ile gari.
Amen.
Kufatana na hali yake.
Amen.
Ambayo hatuwezi kujua kwa sababu amepita kwenye mambo mengi.
Amen.
Yesu amekusudia ampe gari ambayo haili mafuta ili aweze kuimaintain katika utumishi wake na huduma wake.
Amen.
Nirudie kusema hivi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Si mimi nimetoa.
Amen.
Ni Yesu amenituma, nimepambana nalo.
Amen.
Kwa ajili ya huduma ya uinjilisti.
Amen.
Kazi anayoifanya, kwa kazi aliyoifanya, unaingia studio kwa gharama zako, unarekodi kuhubiria watu.
Amen.
Leo hizo nyimbo unazoimba wewe hapo bila kunani, bila unazikumbuka ni kwa sababu alizitunga akaziimba na wewe ukazisikia. Ndio maana akitamka unamuunga mkono.
Amen.
Kwa sababu ule wimbo uko ndani yako.
Amen.
Lakini yeye hana kitu kwenye maisha yake.
Amen.
Na mimi binafsi yangu, mimi sio mtumishi wa kubahatisha wala sina tamaa ya mali.
Yes. Amen. Amina.
Ambacho Yesu ananipa nitashirikiana na wenzangu ninaoona mchango wao kwa Injili Tanzania.
Amen.
Funze kumsikiliza Yesu anachosema. Na nakwambia mimi sina Mungu bubu wala Mungu kiziwi. Na Mungu anayezungumza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amenisemesha na mimi nimefanya. Wewe tusikilize tunapohubiri, lakini tunayoyapitia tunayafahamu sisi.
Amina.
Kwa hiyo ukiona natoa machozi au nasikia uchungu, nimepita pagumu.
Amen. Amina.
Na naona safari ni ngumu, na Yesu bado ananifuata, ananiambia bado kuna mambo kadha wa kadha unapaswa kuyapitia.
Amen.
Mimi kama binadamu na niliamua kumtolea maisha yangu.
Amen.
Ukiona natoa machozi, hata Kristo mwenyewe ilifika mahali akalia machozi akasema hiki kikombe, naomba kiniepuke.
Yes. Amen. Amina.
Lakini akagundua ya kwamba mapenzi ya Mungu lazima yachukue nafasi.
Amen.
Nirudie tena, jisikie furaha pamoja na mimi, jisikie kubarikiwa, jisikie amani.
Amen.
Na kwa tendo hili lililofanyika, kuna watu watapewa nyumba zikiwa zimejengwa kabisa.
Amen.
Na kuna watu watapewa magari yaliyosimama kabisa namna hii.
Ndio.
Unakabidhiwa funguo hii hapa.
Amen.
Endelea na maisha. Kama ilivyomtokea huyu, ndivyo itakavyokutokea na wewe.
Amen. Amina.
Na huu ni unabii kwako katika jina la Yesu Kristo. Vile vitu vikubwa ambavyo hukuweza kuvifanya kwenye maisha yako, utavifanya kwa miujiza ya Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Daudi kaiweka ngome katika Shamu Daudi, naye Bwana akampa Daudi kushinda vita kila alipokwenda. Daudi kaiweka ngome katika Shamu Daudi, naye Bwana akampa Daudi kushinda vita kila alipokwenda. Yeah.
Kumbe kuna ushindi ukiwa ngomeni mwa Yesu. Hakuna la kukutisha ukiwa ngomeni mwa Yesu. Si watesi wala si uchawi wala si uganga, havitakuweza.
Baraka, amani, vimo ngome. Ukitaka furaha, ukitaka mtoto, usihangaike. Mchumba anakusumbua, ukitaka maisha, usihangaike ndugu yangu. Hey.
Kwake vyote